Na wacha Mungu siku zote Bwana Mungu yuko pamoja na watu wema. Unwani ya khutba yetu leo ni unwan hassas jiddan, unwan hassas jiddan, ni maudhu ambayo kwamba hakuna atakayetoka salama, yani inamhusu kila mmoja, na sana nikiwa mimi mwenyewe mwenye kuzungumza na nyinyi, naona yanihusu kuliko nyinyi ninaowapa habari. Wewe ni ghali kwangu mimi sana kwetu sisi, liman alqa sama huwa shahid. Abu Huraira radhiyallahu anhu, nitapiga mfano wake mmoja kwanza. Kana Abu Huraira barun bi ummihi. Sahaba huyu Abu Huraira ni sahaba aliyepigiwa mfano katika masahaba ambao kwamba waliokuwa wakiwajali mama zao na wakiwaheshimu mama zao na wakiwakuza mama zao. Kana Abu Huraira idha kharaja min albayt waqafa ala babi ummihi. Ilikuwa ni dasturi ya Abu Huraira akitoka nyumbani kwake kwenda na shughuli zake, kabla hajatoka Abu Huraira anaenda anasimama kwenye mlango wa mamake. Waislamu nisikilizeni vizuri sana, kwa sababu haya mambo wengi katika sisi tuna mitihani na mama zetu. Ya mababa itakuwa ni baada al-maghribi kwa uwezo wa Mungu, ili musipate kuliangoa. Nasema leo khutba ilikuwa ya mama, lakini nimeona na mababa tuwape haki zao na watoto wazijue haki za baba zao kwenye darasa ya magharibi, na Mungu atupe taufiki inshallah. Abu Huraira ilikuwa akitoka nyumbani kwake kutaka kuelekea kwenye shughuli zake za kawaida, waqafa ala babi ummihi, kabla hajatoka huenda akasimama kwenye mlango wa mamake. Sikiliza vizuri sana, enda akasimama kwenye mlango wa mamake, amwambia mamake maneno haya:
Uuze. Ni kuingia chooni, ni mama afikirie huyu hajaingia chooni. Ni kukojoa, ni mama afikirie mbona mwanangu leo mzima hajakojoa, siku mzima hajakojoa. Ndugu zangu wema katika imani, Abu Huraira akamwambia mamake, rahimakillahu ya ummi, na kuombea rahma za Mungu zimiminike kwako mamangu, kama rabbaitini sighara, kama vile ulivyonishughulikia mimi wakati nilipokuwa mdogo. Mama akamjibu mwanaye akimwambia, rahimakallahu yabni, mwanangu, na kuombea rahama za Mungu zikufikie mwanangu. Kwa nini? Kama barartani kabira, kama vile unavyoniheshimu mimi sasa nimekuwa mzee. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Leo mamama wengi walioko kwenye ulimwengu waitarajia heshima kutoka kwa watoto wao kavu. Leo mamama wengi walioko kwenye ulimwengu watarajia rahma kutoka kwa watoto wao zero. Leo wengi katika mamama zetu, Sheikh, Walikuwa hawazijui polisi, wamezijua polisi. Walikuwa hawazijui jela, wamezijua jela. Walikuwa hawajulikani majina yao wala hawaonekani kwenye hadhara za watu. Leo wamejulikana na kila mtu, kwa sababu wamezaa mkosefu wa heshima na mkosefu wa nidhamu na mwizi wa fadhila. Leo mamama wengi wajulikana maskuli, ni primary, ni secondary, ni macollege. Wanajulikana watu hawa, mama huyu, mama hawa. Sababu ni wewe kijana, ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa adabu. Mamake Abu Huraira amwambia mwanae, rahimakallahu yabni, mwanangu, na wewe Mungu akupe rahma zake. Kwa nini? Kama barartani kabira, kama vile unavyonifanyia wema na mimi leo ni mtu mzima. Habaib, al-ummu hiya al-hubbu thabit la yataghayyar. Wallahi, al-ummu hiya al-hubbu thabit la yataghayyar. Waislamu, wallahi, mapenzi ya mama kwa mwanae ni mapenzi ya kisawasawa, wala hayabadiliki. Mahaba ya mama kwa mtoto wake, hubbu thabit la yataghayyar, ni mapenzi ya ukweli na ni mapenzi ya dhati, wala hayabadiliki. Ndugu zangu wema katika imani, kullu nasin yataghayyar illa ummuk, mwanadamu yoyote anaweza kukubadilikia kisampuli yoyote kwa sababu na isipokuwa na sababu, illa ummuk, isipokuwa mamako. Mamako hakubadiliki namna utakavyomfanya na namna utakavyomkosea. Sikilizeni vizuri sana ndugu zangu wema katika imani. Kullu nasi fil mihani yahjuruk illa ummuk. Mtu anaweza kukukimbia wakati wa shida. Wakati wa shida kila mmoja atakukimbia. Wakati wa matatizo kila mmoja atakukimbia. Wakati huna kila mmoja atakukimbia. Wakati hali yako imekuwa mzito kila mmoja atakukimbia, illa ummuk, wallahi, isipokuwa mamako. Isipokuwa mamako. Tad'u lak, ndiye atakayesimama na wewe kukuombea. Wenzako, marafiki zako wamekukimbia, ndugu zako wamekukimbia, majirani hawana haja nawe, si tamu tena wewe, si halua tena wewe, mambo yako yamebadilika, watu watakukimbia, illa ummuka, wallahi, isipokuwa mamako hakukimbii. Tad'u laka, atakuwa yuwasikitika na kusononeka na kupata tabu moyo wake. Tad'u laka, akukuombea wewe dua yuwakuombea. Wa du'ail ummi libnihi mustajab, na dua ya mama kwa mtoto wake ni kabul. Ndugu zangu wema katika imani, kwenye hii dunia usidanganywe wala usihadawe kwa lugha yetu. Asipache mwenye kukuhadaa kwenye hii dunia, hupati mahaba zaidi ya mamako. Hakuna cha mke wako wala cha ndugu zako wala cha mashemeji zako wala marafiki zako wala nani wako. Kwenye huu ulimwengu hupati mahaba zaidi ya mamako. Kijana wa Kiislamu, fikiria vizuri sana. Ndio wanazuoni wa tarbia wakatuambia, lau khuyirat ummuk baina hayatika wa mautiha lakhtara hayataka bi'ala sautiha. Subhanallah. Lau mamangu na mamako hivi sasa, watapewa khiari na malakul maut, aambiwe mamangu, wasemaje wewe, itoke roho yako hivi sasa tukuzike, ama tuitoe roho ya Abubakari mwanao tukamzike? Sina wasiwasi, mamangu atakubali itoke roho yake, mimi nibaki kabisa. Lau khuyirat ummuk, lau atapewa khiari mamako hivi sasa, baina hayatika wa mautiha, abaki yeye, ubaki wewe, afe yeye, mama atatoa sauti kubwa ya kusema nichukueni mimi, abaki mwanangu. Subhanallah. Ya habibi, istaghil ujud ummuk. Ndugu yangu katika imani, haraka patiliza ikiwa mamako yuko hai, na ikiwa ulikuwa una taksir, ulikuwa una makosa mengi kwa mamako, ukitoka nenda ukamuombe msamaha haraka sana. Enda ukamuombe msamaha haraka sana. Fungua kitabu kipya kati yako wewe na mamako ili upate kufaulu. Kwenye hii dunia wengi unaowaona wamefaulu, ukirudi nyuma ni radhi za mama zao. Kwenye huu ulimwengu wengi unaowaona wako juu, maisha yao mazuri, wamestirika, watoto, wake zao, maisha yao, kazi zao, wamebarikiwa huku na kule. Wallahi, ukirudi nyuma utamuona huwa barun li ummihi, ni mtu mwema kwa mamake. Na wengi walioharibikiwa na waliochafuka chafuka maisha yao na walokaa kihalagao halagao katika ulimwengu, ukirudi nyuma utawapata wamekosa radhi za wazazi wao. Mwenyezi Mungu aturuzuku radhi za wazazi wetu ya Rabbal Alamin, aturuzuku radhi za wazazi wetu ya Rabbal Alamin, kwa sababu ukikosa radhi ya mama umekosa kila kitu. Man hurima ridha al-um hurima kullu shay, mwenye kunyimwa radhi za mama amekosa kila kitu. Wallahi billahi alik, istaghil ujud ummuk, hakikisha nafasi hii ikiwa mamako uko hai, wallahi hakikisha umefanya bidii, umemridhisha mamako vizuri sana, na itakuwa ndio sababu ya kufaulu duniani kwako, na huwa ndio sababu ya kufaulu kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu wema katika iman, faqdul um kasrun la yajburuhu illa Allah. Wallahi, mwenye kukosa radhi za mama, faqdul ummi kasrun la yajburuhu illa Allah, mwenye kukosa radhi za mama amevundikiwa, wala hatatengekewa mpaka arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Na kila mmoja ajijua, bali linsana ala nafsihi sira. Anaona macho vile anavyoniangalia, nafikiri tuko wengi, na Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabbal Alamin, kwa sababu sengine ukizungumza ukiyapima tu wale mato na ile hali watu wanavyokuangalia na yale mambo unaoambia, yale macho hukwambia, wengi wasema mimi nimo, mimi nimo, mimi nimo. Na Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabbal Alamin. Faqdul ummi kasrun la yajburuhu illa Allah. Kukosa radhi za Mungu ni kukosa radhi za mama ni hasara wallahi, na huwezi kutengeza na kurudi mpaka utubie kwa Mwenyezi Mungu, umuombe msamaha mamako. Ndugu zangu wema katika imani, man alladhi yasuddu alfaragha alladhi tarakathu ummu, nambieni ni nani ambaye kwamba ataweza kujaza pengo aliyoiacha mamako? Wewe niambie tu hivi sasa, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Mamako ameondoka katika ulimwengu, paa hivi amekufa. Ni nani atajaza pengo ya mamako? Wallahi hakuna, wallahi hakuna. Tusidanganyane. Lianna al-um hiya alwahida allati la tu'awwadh. Lianna al-um hiya alwahida allati la tu'awwadh, kwa sababu mama ndiye mtu wa kipekee ambaye kwamba hakuna badali. Al-ummu hiya alwahida allati la tu'awwadh, mama ndiye mtu wa kipekee ambaye kwamba hana badali. Wallahi, az-zawja tu'awwadh waz-zawju yu'awwadh wal-ibnu yu'awwadh was-sadiqu yu'awwadh wal-jiranu yu'awwadh wal-khatibu yu'awwadh wal-imamu yu'awwadh illa al-um. Waweza ukakosa mke ukapata mke mwingine, waweza ukakosa baba, mwana ukapata mwana mwingine, waweza ukakosa bwana kama ni mke ukapata bwana mwingine, waweza ukakosa khatibu msikitini ukapata mwingine, waweza ukakosa imamu msikitini ukapata mwingine, ukakosa rafiki ukapata mwingine, ukakosa muadhini msikitini ukapata mwingine. Illa al-um, isipokuwa mama hupati mwingine. Sina budi kukomea hapa, wakati umeniishia, pamoja na kwamba ni mengi ambao kwamba tutaka tuyazungumze kuhusu mama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.